Maridadi Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Kwa upande wangu kwa kweli, kama CCM inanunua hivi tumebakiza uchaguzi miezi kadhaa tu hapa hivi, tunamnunua ili wenye, kwa sababu hata uchaguzi wenyewe wa hao madiwani hautafanyika. Hao madiwani kumi wa kata hatutafanya uchaguzi. Sasa tunawanunua ili wenye wamerudi kwa hiari yao. Lakini kama unasema tunanunua, sasa sijaelewa, wakati Lowassa anahamia kwao sio alimnunua kwa shilingi ngapi? Lowassa karudi tena CCM, sisi tumenunua kwa shilingi ngapi? Na pengine atupe ushahidi tu kwamba CCM huwa inanunua. Mimi nachukua wakati mwingine hizi siasa ni kama mpira. Mtu anatoka Yanga anaenda Simba, anatoka Simba anaenda Yanga. Lakini unapomchukua mchezaji kutoka kwenye upande wa pili kwa maana ya fedha, si lazima na klabu nayo ilipo. Watu wa basi CHADEMA ni matajiri sana. Kama CCM huwa inaenda na walipa wao, wanatupa wachezaji. Sielewi. Lakini mimi niseme wanatakiwa wao wajitafakari. Wajitafakari kama chama chao, kwa nini watu wanahama? Wasifiche. Juzi kamati kuu ilikutana na jana imetoa maamuzi, Membe imemfukuza. Sasa sisi hatununui, yaani watu wanahamia CCM, lakini mtu akikosea sisi kuna nidhamu tunazozifanya. Na mbunge pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA wanazungumza, anasema hawa sisi tulishajua muda mrefu. Unaona? Ina maana basi mifumo yao ndani ya chama hawaifuati. Sisi unakosea, unachukuliwa hatua. Sasa kama walikuwa wameshafanya tathmini kwamba hawa hawawezi kupita, walijua watahama, kwa nini hawakuwafukuza? Na siku zote ukiona mtu anapiga kelele, ujue imeuma. Kama haijauma huwezi kupiga kelele. Sasa kuna jambo jingine la tatu ambalo nataka nilizungumzie. Wanazungumza kwamba wao wana wanachama wengi. Anazungumza tumekaribia 60,000 wanachama. Sisi taarifa yetu ndani ya chama tulishaitoa. Sisi tuna wanachama 97,000 tayari wako ndani ya chama 97. Tuna wanachama zaidi ya 5,000 hivi wanahitaji kadi, na sasa hivi tunashughulika na katibu wa mkoa atuletee kadi kutoka CCM makao makuu. Kwa hiyo tuna uhakika tofauti na huko nyuma kwamba pengine kulikuwa yani ikitokea uchaguzi wana CCM wenyewe kwa sababu ya migawanyiko ndio walikuwa wanawapa upinzani kura, lakini kwa sasa tuna idadi kubwa ya wanachama. Yeye anazungumza ana wanachama 60,000, sisi tulishavuka siku nyingi sana huko kwenye wanachama 60,000. No, kama anao 60,000, sisi tuna wanachama 90 na kuongeza nao 5,000 tutakwenda kwenye 100 na. Sasa hivi kule ikipigwa sasa, wewe unazungumzia wanachama 60,000, sisi tuna wanachama zaidi ya 90 na tunaamua kupiga kura hapa, maana yake sisi tayari ishashinda. Anakiri yeye mwenyewe kwamba ana wanachama 60,000. Anasema anapita kwenye vijiwe. Sasa hata mimi CCM nikiamua kupita kwenye vijiwe sina hivi, kwa nafasi yake yeye kama mbunge anapita kwenye vijiwe, anasikiliza hoja kwenye vijiwe. Nini mimi kwa upande wangu sijamuelewa. Hatufanyi tathmini kwa kutumia vijiwe. Asubiri uchaguzi. Yeye anajigamba atashinda na nini, hata kama hakuna tume huru atashinda. Mimi nasema asubiri uchaguzi kesho kutwa tu, wala asipate shida. Yajayo yanafurahisha. Unaona? Anasema yeye si tunachukua, yeye ana kazi bado ya kufanya, na kweli ana kazi bado ya kufanya.
Kwa sababu kwa kipindi cha miaka 10 anachoelekea kumaliza, kajenga, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia, kweli ana kazi ya kufanya, akajenga ghorofa Sisimba. Kwa hiyo atuthibitishia wananchi wa Mbeya kwamba yeye bado ana kazi ya kufanya. Sio wananchi wa Mbeya kuna kazi ya kufanya, ila yeye anasema ana kazi ya kufanya. Kwa hiyo kimsingi mimi nataka niseme, nataka nitoe ufafanuzi tu wa hayo. Hawa madiwani wamerudi, wanakuwa wanachama wa kawaida. Kama wanataka kugombea kwenye kata ambazo wamerudi, watapewa nafasi sawa na wanachama wengine, watachukua fomu, kuna kura za maoni. Sisi tuna utaratibu ndani ya chama, hatukurupuki. Kwa hiyo niseme tu jamii ijue kwamba Mbeya tumejipanga na ushindi upo, tena sio wa kubabaisha, ni ushindi tosha. Na Sugu amethibitisha kwamba na 60, si tuna 97.
Katibu, kwa toka mfumo wa vyama vingi vya siasa uingie nchini, kwa kipindi chote tumeshuhudia jimbo la Mbeya mjini upinzani ukichukua kwa miaka 15. Unaweza kutueleza sababu ni zipi zilizofanya mshindo wakati ule na sasa hivi mjinasibu kwamba mna uwezo wa kulitwaa tena hilo jimbo?
Ndani ya chama tunapomaliza kura za maoni, kuna wengine huwa wanakuwa wako tayari chama kikose. Halmashauri kuu itafanya uteuzi wa mgombea mmoja. Sasa baada ya hapo, kiongozi au mgombea yoyote ataonekana aidha kwa kunong'ona au kwa kushawishi, kwa sababu kwenye siasa makundi ni kitu cha kawaida tu, au kwa kushawishi kwamba huyu aliyeteuliwa hamuungi mkono. Kamati ya maadili itakaa wakati huo huo, na vikao tunapoelekea kwa maelekezo ya chama makao makuu, kikao kinaweza kikaitishwa hata saa 5 usiku. Kwa mtu yeyote tuna ushahidi, unafukuzwa wanachama pale pale, tukuone, yani tupambane na wewe ukiwa nje, kuliko tunakuwa na watu ndani ya chama, umeshindwa kura za maoni, haukubaliki, alafu unaanza kupita huko unasema bana, wewe mgombea msimpigie kura, utakuwa nje ya mfumo. Na niseme swali lako ni zuri, kwa nini walikuwa wanatuathiri? Kwa sababu anakuwa ndani ya mfumo bado, anasimama kwenye jukwaa, anapiga kampeni, alafu akishuka kwenye jukwaa anaenda tena kwa viongozi huku chini, anawaambia bana, yule tunampigia tu kama rubber stamp, tunampigia kampeni kama rubber stamp, yaani hata sisi kwenye chama hatumkubali. Hayo yamekuwa yakisemwa. Sasa timu hii tutakuwa wakali, unaona, kama ambavyo mmeona wakina Membe, Sofia Simba aliwahi kufukuzwa. Kwa hiyo hata sisi huku kanuni ziko vizuri na tutachukua hatua. Na mimi ndio mtendaji mkuu wa chama kwenye wilaya yangu, sitamvumilia mwanachama yoyote.
Chama cha Mapinduzi Mbeya Jiji kwa sasa kiko imara kuliko vipindi vingine vyote vilivyopita. Kwa hiyo uimara wa chama ndani ya jiji la Mbeya na uimara wa chama kwa ujumla wake ndio kinawapa watu waendelee kurudi na kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wakati mimi naingia kama mwenyekiti kilikuwa na wanachama 38,000. Sasa hivi tunaongelea wanachama 60,000 plus. Kwa hiyo mnaweza mkaona watu wanaingia kwenye chama kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuhama kwa meya na hawa madiwani 11, watu wameongea mengi na wapinzani wetu wameongea mambo mengi, lakini mimi niseme tu kwamba unavyombana mjusi kwenye mlango lazima atafute kutapatapa. Sasa kutafuta kutapatapa lazima aongee mambo anayoyajua yeye, lakini kimsingi kabisa mambo haya ndio yaliyofanya hawa warudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama mwenyekiti niseme tu na niwape salamu kwamba amezungumza katibu wangu kwa data, aliziandaa data na amezungumza nanyi huko, lakini mimi niseme tu kwamba uchaguzi, mimi kama mwenyekiti uchaguzi Mbeya Jiji tulishamaliza, tumeshamaliza uchaguzi mkuu 2020. Kwa sababu gani? Tayari watu wa Mbeya wameona mambo mengi yanayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na mambo haya ndio yanapelekea na kunipa ujasiri kwamba uchaguzi wa Mbeya mjini sisi kama chama tulishamaliza, tumeshamaliza. Kwa hiyo nimpe salamu tu ndugu Sugu, nimpe salamu na hao wengine wote ambao wako naye huko kwamba jiji la Mbeya upande wa Chama cha Mapinduzi uchaguzi tumeshamaliza. Na Sugu aliyatumia haya makundi Kama sehemu ya mtaji wake. Sasa haya makundi tunayapa mikopo ya halmashauri yanapata na mambo mengine yote ambayo yanaendelea kufanyika katika jiji la Mbeya. Mwisho kabisa, mimi niseme tu kwamba SUGU sisi kwanza sio saizi yetu. Hata mimi mwenyekiti sio saizi yangu. Kwa sababu gani? Mimi hapa kwenye kamati yangu ya siasa nina madaktari wawili. Nina Daktari Mary Mwanjelwa ambaye ni naibu waziri wa utumishi. Lakini nina daktari ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninao na ni wajumbe wangu wa kamati ya siasa. Kwa sasa kuzungumza habari za SUGU, mimi kwangu naona kama sio saizi yangu SUGU. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba aliyosema yeye nimemsikia anasema hata anasema katibu mkuu ananunua mpigiwa kura baada ya kununua wapiga kura. Sasa hayo yote aliyokuwa anasema nafikiri ni kule kutapatapa, kisha mbana mjusi kwenye mlango. Kama nilivyosema lazima atafute kuhangaika kujinasua.